Furniture. Jimmy, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana Kalfahal. Hii inaitwaje kwa Kiarabu? Hamsa. Hamsa eh? Hamsa. Asante sana.
Kono la nyani.
Naam.
Kono la nyani.
Jimmy, wameingia kwenye mfumo. Tano wamepokea. Unadhani nini kilisababisha leo wameingia kwenye mfumo?
Ya kwanza mimi wewe tulikutana kabla ya mechi, nilikwambia bwana mimi nakunywa pweza kwa sababu najua nachoenda kukifanya, shughuli ni nzito. Na Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwamba tumeweza kufanikisha jambo letu. Kwa muda mrefu tulikuwa tunawatafuta waingie kwenye mfumo, leo kwa bahati nzuri wameingia kwenye mfumo. Leo nilikwambia kwamba tunakwenda kushinda goli nyingi. Sikusema hivyo kwa sababu nilikuwa natamani tu au nilikuwa najisemea. Nilikuwa najua kiufundi zaidi Simba ina kasoro zipi ambayo ingeweza kuruhusu zaidi ya hizi goli tano umeziona hapo leo. Kitu cha kwanza ambacho Simba wamefeli na naweza nikakueleza wazi pasipokuwa na uoga. Golikipa Aishi Manula. Aishi Manula hana match fitness. Aishi Manula ana mshono. Na mshono nyakati za baridi siku zote lazima ukusumbue. Kwa hiyo Aziz Ki kila anapopiga, Max Nzengeli kila anapopiga, Pacome kila anapopiga hawezi kuruka kwa sababu kila anapotaka kuruka kuna wakati nyuzi zinakataa. Sasa nyuzi haijatolewa. Wewe kocha mwenye akili unawezaje kumpanga golikipa ambaye hana match fitness? Ana mshono, ametoka kufanyia operation. Mama zetu waliojifungua kwa operation wanajua nyakati kama hizi za baridi hali inakuwaje. Wewe unakwenda kumweka kwenye mechi kama hii kubwa ya dabi ambayo Yanga anahitaji jambo lake, timu bora ya Afrika iko namba 10, unaenda kumwekea golikipa mwenye matatizo, mwenye mshono. Ilikuwa lazima wafe goli nyingi na hizi zilikuwa chache. Lakini tukasema kwamba kipigo hiki cha leo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuishukuru uongozi kwa ujumla, kwa sababu waishafanya mambo mengi sana kwenye timu yetu. Tumefika fainali michuano ya kimataifa, sasa hivi tupo group stage na leo unaona tunakwenda kumfunga Simba goli 5. Ndio kitu pekee ambacho tulichobakisha, na hii ndio mechi inakwenda kuamua nani anakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo leo wana Yanga unavyoona wanasherehekea kwamba wanajua wanakwenda kuwa mabingwa na kwa kumshughulikia mtani wao goli nyingi. Kipigo cha leo nilikueleza leo mchana kinaitwa nini? Popo kanyea mbingu. Kinaitwaje? Popo kanyea mbingu. Maana yake ni kwamba leo baada ya mechi goli 5, usiku wa leo mashabiki wa Simba tunawashauri walale na nguo.
Tupo hapa, tupo hapa, tupo hapa, tupo hapa.
Wakilala bila nguo, umesikia? Leo mashabiki nyinyi wa Simba mlale na nguo.
Ndio.
Mkilala bila nguo tuna jambo letu na tupige tena hamsa zingine.
Sawa, iko hivi mzee. Nakubali leo mzee, tumeingia kwenye mfumo. Tumeingia kwenye mfumo, tumekula kono la nyani. Na kupongeza JIMMY Kindoki kwa ushindi, lakini sisi ndo Simba, mmetufunga goli 5, tunawapongeza, lakini hatuna kumlaumu. Tumeingia kwenye mfumo, tumekula 5. Hongereni kwa ushindi.
Mpaka useme.
Mpaka usiku.
Uzuri ni kwamba katika mashabiki wote wa Simba huyu bwana peke yake ndo anaweza kusalimika siku ya leo, kwa sababu Popo Bawa alivyo akikupitia lazima useme. Kwa hiyo kama huyu shabiki mmoja amesema, manake Popo Bawa leo atakusamehe. Leo bwana, utaratibu wetu sisi ulivyo ni kama Popo Bawa unavyoona. Akikushughulikia usiposema na kurudia. Lakini kwa kuwa wewe umesema na umethubutu kuutaja ubora wa Yanga, wewe leo umesalimika, lakini wenzako waambie walale na nguo, usipolala bila nguo leo shughuli wanayo. Kwa hiyo nije kwenye kiufundi zaidi. Tuliwaambia timu ya Simba haina ubora, wana mapungufu mengi. Angalia eneo lao la safu ya ulinzi, muangalie mtu kama beki zao ni nani, Inonga na mwenzake Shemaloni. Wanapania, lakini akili ile ya mpira kama namba 5 namba 4 hawana. Hawana beki kiongozi, hawajui nani namba 5 nani namba 4. Kuna wakati walikuwa wanachanganyana. Sasa unakuta ukiwa na striker kama Mzize anakusumbua, ukiwa na striker kama Musonda, Aziz Ki, wewe ukiwa unacheza hiyo haijulikani namba 4 nani na namba 5 nani, lazima utafungwa tu. Lakini upande wa juu striker, Simba na timu mbovu, haiwezekani wewe katika wachezaji wote unaowategemea waliokuwa nje ukamtegemea Miquissone. Niliwaambia Miquissone ni usajili ambao uliletwa kwa ajili ya kufurahisha mashabiki wa Simba, lakini haikuwa usajili wenye mantiki kwa msimu huu. Tuko mwaka 2023. Mchezaji kama Miquissone ambaye ameongezeka uzito ana kilo 122, hauwezi ukamtumia kwenye mechi kama hii ya dabi, si umeelewa? Kwa hiyo manake Simba kufungwa mechi kama ya leo ni kuonesha wapi wana mapungufu ili wanapokwenda kwenye dirisha dogo wakafanya maboresho. Lakini kocha wao Robertinho wanapaswa mtathmini mara mbili mara tatu. Sio kocha wa mpira wa miguu bali ni mhamasishaji. Alikuwa ni mjanja mjanja, anaponea kwenye tundu la sindano. Leo ameona ubora wao. Dakika 90 ameshindwa kuonesha uwezo wake uko wapi. Aliwacha wachezaji watumie akili yao. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Christmas inakuja.
Wana uwezo wa kujisaisha sasa hivi. Mgunda yupo, wamchukue Mgunda wamweke. Sisi taka tuwaambie, kwa wanasema Robertinho hawezi kufungwa na Yanga. Sisi kwa naambia tukija kumfunga Robertinho tutapiga kipigo kikubwa. Leo tumewapiga hichi kipigo, inatakiwa apigwe EF. Lakini wao wakadharau, wakaleta dhiaka nyingi, kimekuja kuwadondokea wao. Kwa hiyo tumewadondoshea kitovu, na wewe unajua kitovu kikimdondokea mtoto hali inakuwaje. Waende wakajisaishe, watafute kocha mpya, wakishindwa wamrudishe Mgunda, ana uwezo wa kuwasaidia. Lakini wakiendelea na huyu, leo walikuwa nyumbani, leo walikuwa nyumbani, watakapokuja sisi tutakapokuwa nyumbani tutapiga zaidi ya hizi. Naam.
Mwalimu, mwambie kwanza neno moja Kisugu. Kwanza.